2014. Nimezunguka mahospitali, nimetibiwa, ikashindikana. Sasa wiki iliyopita kuna mama mmoja wa nyumbani
Sauti kidogo tafadhali.
Kuna mama mmoja wa nyumbani alikuja pale kwangu, alikuwa anauguza.
Subiri kidogo, subiri kidogo Blandina. Hii shuhuda inakuhusu hapa, sikiliza hii shuhuda kabla hujaondoka. Paza sauti yako dada.
Kuna mama mmoja anatoka Kyela alikuja pale nyumbani, alikuwa anauguza kaka yake. Sasa alikaa kama siku tatu hivi wodini kaka yake. Sasa nimetoka kazini, akaniambia mwanangu, mjomba wako ameruhusiwa. Nikamwambia mara hii ndio. Akaniambia hivi, kuna mchungaji nimempigia amemwombea, maana alipofanya CT scan kaonyesha kipimo kina shida. Maanake ana mapafu ilikuwa si upande kushoto sio kulia. Basi akasema nimempigia mtumishi ameniombea na kaka yangu amepona, kwa hiyo tumesharuhusiwa. Nikamwambia mama, naomba na mimi namba ya huyo mtumishi. Akanipatia. Basi aliponipatia nikampigia mtumishi, nikajieleza shida yangu, hiyo shida ilianza kunisumbua tangu 2014. Basi akaniombea nikapona, namshukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi. Dada, unatokea wapi? Unatokea wapi?
Natokea Njombe Makete.
Njombe Makete.
Ndio.
Baada ya kuombewa kwa simu tu, Mungu akampa uponyaji. Na jana akachukua hatua kutoka Njombe Makete mpaka kufika mahali hapa. Amefika jana usiku saa 2 na leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hii. Na Mungu anakwenda kutendea miujiza mingi kwa sababu umemheshimisha katikati ya watu. Amen. Na mjomba wake ambaye alikuwa ni mjomba wake na yule pale, yeye mwenyewe hajui. Yule mjomba wako ambaye alikuwa ile mbula sio yake alikuwa anaombewa, ndio huyu dada alikuwa anamhudumia. Makete, si wewe ile mbula Njombe. Mjomba wako ambaye nilimpa ushuhuda kwamba nimempa unabii baada ya siku 3 atatoka hospitali, ndio huyu alikuwa anamhudumia hospitali. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo mjomba wako ametoka hospitali, huyu kapokea namba ya simu kutoka kwa mama yako mzazi, ndio kampa namba huyu. Ndio huyu anapiga simu kwa sababu shida yake ambayo toka 2014 Mungu kamponya kwa simu tu. Miaka mingapi imepita anaumwa huyu. Anahudumia wagonjwa kuna yeye mwenyewe anaumwa. Pigie Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Yesu. Paza sauti. Nani mtenda miujiza?
Yesu.
Yesu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Dada, Mungu amekuponya, utatembea na uponyaji wako, na leo hii Mungu anaweza kutendea lile ambalo ulikuwa unahitaji kwenye maisha yako yote, na Mungu amekuweka huru.
Asante.
Pigie Yesu makofi.